Ndio inaingia kubeba.
Mjini Thika, siku nyingine tena kwa wasafiri wanaotumia magari ya umma. Tunakutana na mwanamke huyu ambaye ni miongoni mwa wanawake wachache waliopiga moyo konde kujihusisha na shughuli hii ya kuwarai abiria. Kutana na Bi Rebeca Wangare ambaye ni miongoni mwa wanawake waliokiuka dhana ya miaka ya jadi ya kujihusisha na kazi zilizofanywa na wanaume pekee. Masaa ya asubuhi tunamtembelea nyumbani kwake akiwa katika harakati ya kuwatayarisha wanaye kwenda shuleni kabla ya kuelekea kutafuta mkate wake wa kila siku. Licha ya changamoto anazokumbana nazo, Bi Rebeca anaonyesha ujasiri katika taaluma hii. Taswira tunayokumbana nayo wakati huu ya Bi Rebeca ni tofauti na ya awali ambapo aliwahi husika katika maandamano ya kipekee yaliyofanyika mjini Thika mwaka jana na kundi moja la makahaba wapatao 500 hivi waliolalamikia kuhangaishwa na maafisa wa usalama katika biashara yao. Licha ya hayo yote, Rebeca aliamua kuacha biashara hiyo. Na je, ni nini hasa kilichomfanya yeye kujihusisha na biashara hiyo?
Wakati nilikuwa nafanya kazi lodging, nilikuwa nafanya kazi ya lodging ya kufua sheets. Kwa ile ploti nilikaa, nilikuta hao wasichana walikuwa wa sex workers walikuwa wamekodesha nyumba huko. Sasa vile mimi niamini ile kazi nilikuwa nafanya iliisha, ikasemekana imeisha na hiyo building ikauzwa. Nilishikana na hiyo company. Kwa ile shida na mimi nilipatana nayo. Kabla nipate kazi, nilikuwa nimefungiwa nyumba, watoto wangu hawako wanaenda shule, hata kukula ni shida.
Anatufahamisha kwamba kwa muda wa miaka 3 akiwa anafanya biashara hii aliweza kufahamu mbinu zinazotumiwa na akina dada. Anaafiki kuwa ni biashara inayohusisha maovu si haba.
Sio lazima akutane na mwanaume amelewa, sio lazima akutane na mwanaume ako na pesa nyingi, sio lazima akutane na mwanaume ako na simu. So ile kitu atapata kwa huyo mwanaume akilewa, hiyo ndio anabeba.
Na kwa wale wanaomfahamu vyema,
Akiwa hii kazini huwa naibeba ni kama kazi, kwa sababu tunatafutanga kazi mahali kwingi na hatuwezi pata.
Sisi kaa wanadada hatuna shida, wakati huo tunaelewana na hawa wanaume kikazi.
ni hali inayotia wengi moyo, hasa wanaoishi maisha kama ya Bi Rebeca, na anatuhakikishia kwamba sasa amepiga hatua mbele ya kuendeleza mipango ya kujikimu kimaisha.
Future yangu ya baadaye, mi huwanga nafikiria vile tu nitalea watoto wangu. Kama saizi nilienda hii kazi ya kondakta, hata ndio naambianga marafiki wangu, kama nitafanya hii kazi ya kondakta ni kama miaka 2 ama miaka 3.
Ama kwa hakika mui huwa mwema. Daisy Opar, Citizen Nipashe.